Mashabiki wa Yanga wanaendelea kujitokeza hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuja kushuhudia mtanange, lakini pia alipo Yanga basi ujue mtani wake Simba yupo. Bwana wewe ulikuwa conductor hapa eh? Umewabeba wananchi.
Nimewabeba wananchi bwana, nimewaleta uwanja hapa Azam Complex waje kupiga kimbungi, waje kushinda tupate ushindi bwana. Ushindi muhimu bwana, uzalendo muhimu.
Leo una support wananchi.
Na support wananchi washinde bwana.
Kinjunga Day leo.
Kinjunga Day.
Azizi Ki.
Kama kawaida.
Hujavaa kinjunga wewe.
Siwezi kuvaa kinjunga ila nitakuwa tu mzalendo. Si unaona Juni na mnyama huyo? Juni na mnyama ila nataka wanangu washinde.
Kwa naamini kwamba leo Yanga hapa anashinda mtani wake.
Yanga anashinda, atashinda Yanga. Yanga atashinda.
Na wewe kesho?
Kesho mimi kama kawaida napiga nyingi sana. Napiga nyingi sana kesho. Sitaki masiala kabisa, napiga goli 8 wale.
8.
Napiga 8.
Toka nao sare kule.
Wasije tena huku. Napiga 8. Ndio hivyo yani.
Mwananchi vipi?
Barida barida.
Kinjunga kimekubali.
Kimekubali upaja unauona huo sasa.
Acha bwana.
Ah baba, kama kawaida baba, leo this day. Aziz Ki day.
Day.
5G inaweza kasoma leo kama kawaida yetu.
Acha bwana.
Ya hiyo kawaida tu mwanangu.
Kwa nini unasema kawaida tano zisome hapa?
Ah leo unajua Pela Gamondi eh? Ah hawezi kupona mtu. Wamejichongea wale unajua. Najua wanakuja hapa na wanajua kabisa kwamba huko bwana kuna 5G inasoma. Hakuna kulala. Sio kama unajua eh. Yaani mpaka unaona watu hivi, ah washajua wenyewe washajua.
Kwamba mnara utasoma?
Mnara lazima usome 5G.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Nijiamini mwananchi. Na nipo katika nchi ya amani. Ya, nitakosaje kujiamini dadangu? Wewe jiamini?
Nini ambacho kinakufanya mpaka ujiamini kiasi hicho?
Kikosi changu bora, timu yangu mzuri, wachezaji wangu po fresh, sina majeruhi, kila kitu kipo fresh. Ya.
Na maisha safi kabisa.
Maisha safi kabisa, nchi ya amani.
Na kingine dada, kinachofanya tujiamini kwamba 5G inasoma. Hapa ndo mahali mnara uliposindikwa. Sasa kwa nini sisome 5G? Na mnara ndo uliposindikwa hapa.
Naamini utasoma hapa.
Yaani hizo 5G ndo tumewakosa ndo 5G. Lakini kuna saba.
Lakini kwa Namungo mliwashindwa.
Na Mungu tunajua ndugu zetu, kwa hiyo lazima uwe una huruma, wewe ni binadamu. Unapompiga mtoto mdogo goli nyingi, atakukimbia siku nyingine. Mwache kidogo aseme, mwache aseme mchezaji na kaka mimi kanifunga moja tu, na kidogo para burudani, ila ataona mwenyewe mziki upo.
Unatokea.
Tumewakosa 5G. Hapo ndio sehemu mnara uliposindikwa.
Sasa hizo 5G leo zinatoka kwa nani hapa? Aziz Ki leo siku yake.
Bwana, maswali mazuri, maswali mazuri.
Ki day.
Kuna mjinga mmoja hivi ngoja nikuoneshe. Tulia kwanza, tulia.
Kwa hiyo mimi nifumbe macho au?
Tulia, hao angalia tu.
Naogopa.
Unaona kwanza? Hapo nikisema hivi utamalizia wewe, ushamuelewa huyu ni nani.
Max Nzengeli mpia.
Sintanie. Sasa
Ile Max Day tano zile yeye alifunga mbili.
na leo nafunga zingine mbili huyo huyo. Na wafunga zingine mbili huyo huyo. Alafu mwenyewe sasa mzee wa kinjunga mwenyewe huyo hapo.
Azizi Stephen Ki.
Kuna mbili. Mguni wake kuna mbili. Alafu kuna mmoja hivi anaitwa ule mzinzi yule. Yule atupia hilo.
Moja.
Sikiliza vizuri alafu nitafute mpira ukiisha. Sawa bwana. Kuna yao yao.
Mzee wa
Acha bwana.
Yao yao. Miguu umeiona kama kijiko.
assist je?
Kipa anajua cross kumbe kwenye wavu. Yule naye ana moja. Alafu kuna wanamuita mwenyewe Pacome kumbe muongo Zidane yule.
Acha bwana.
Yule anamalizia ya mwisho kamba saba. Tukiwakosa tano ndio tumewakosa.
Hizo tano bwana na wasema njoo
Kutoka hapa hebu utampa jelo afu
Ah, sawa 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 sawa.
Ampe jero au sio? Mimi nataka nikusikie na wewe. Njoo kwanza kidogo na utie maneno hapa kidogo.
Naam.
Umependeza.
Asante.
Nimependa muonekano wako.
Asante, asante.
Kinjunga chako wewe kirefu sasa. Hiyo sio njunga, pensi. Wewe unatakiwa uvae kinjunga.
Yaani hii mbona inakuja tunavyoitaka.
Inakuja.
Alafu unaiona hiyo?
Imefika. Imefika.
Unaiona hiyo bwana? Yaani hata nikitaka mpaka huku, ikishindikana hapo, ipo ndani nyingine naweza nikatoa kabisa afu nikabaki na hiyo.
Basi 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 inatosha. Leo kivumbi hapa.
Kivumbi na jasho.
Sasa Ki Day leo hapa ngapi? Maana ile Max Day, Max aliingia kambani mbili afu mkaondoka na matokeo ya 5. Leo kwa Aziz Ki vipi?
Kwa Aziz Ki na mashaka ndugu zetu huenda ikawa 5G.
Kwamba nao 5.
Inaweza ikawa 5G. Tumewakosa ni tatu. Yaani leo.
Mnatinga makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Yaani sisi njia nyeupe. Njia nyeupe makundi, uhakika tunakwenda makundi. Bila shaka.
Kinachoaminisha sana ni kipi?
Kinacho?
Waaminisha sana.
Na kwanza na timu nzuri, uongozi wa timu mzuri, wachezaji wazuri, yani kila kitu timu iko vizuri. Uongozi uko vizuri. Kwa tuna imani hiyo kwamba sisi makundi tunatinga. Kutoka kwa sasa tukaenda mpaka nusu.
Mpaka nusu mnatinga.
Mpaka nusu.
Mtani wenu kesho naye ana ubonda hapa.
Ila mtani tunamwombea dua na yeye Avuke.
Avuke.
Avuke mtani.
Kwa ndo safi.
Tunataka wote tuvuke. Kisha sisi tukiwa hapa wamoja. Wasama wetu tukisharudi
Kwenye ligi ya ndani Ndo balaa.
hapa tujuani. Au tuko pamoja hapa. Tukitoka hapo hatujuani. Lakini hii tuko pamoja.
Bwana, leo vinjunga vimevaliwa sana hapa Azam Complex Chamazi. Wananchi wameitika kweli kweli, wanakwambia wanataka wahakikishe ya kwamba leo Aziz Ki siku yake inafana, na ndicho ambacho sisi tunakiona hapa mapema kabisa. Mpenja TV sisi tumekuwa hapa kuweza kuangalia mambo yanapokwenda. Wapo kina dada waliopendeza. Njoo na kinjunga chako shoga yangu. Nilikuwa sija umedamshi.
Mambo.
Poa, sasa kamera yangu mimi hii huku hii. Njoo kwa hapa, hapa ndo utadamshi sana hapa. Huku sasa uangalie. Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Azmina.
Azmina. Toka jina zuri mashallah.
Asante, asante.
Umependeza?
Asante.
Sasa hii sio kinjunga sana.
Hii kinjunga. Kawaida yetu wananchi kupendeza. Siku kama leo kupendeza kawaida yetu. Mwenyewe tuone tulivyopendeza. Kwa kawaida yetu.
Leo huku ngapi huku?
Huku kama kawaida yetu 5 5 5.
5G. Kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Sasa hizi.
Aizikia na hizi tatu. Mwenye siku yake ana hizi Musa ndo ana hii moja, afu na mwingine pale unamjua Max ana moja yake.
tatu.
Kwa hiyo tano zinasoma.
Kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Wananchi mnapenda.
Hatuna jambo dogo.
Leo shughuli ni pevu.
Mbamba. Majirani wajipange. Wewe sisi tunatoboa. Alafu kesho kivumbi wanacho.
Kama mtani wenu atoboi na yeye hapa.
Ndugu Kwa mpira huo ndugu yangu.
Kwa Dynamo.
Mpira Subutu.
Na yeye ana ubonda mwingi tu. Kwamba uamini.
Asubuhi, yani sina 100% kama tutoboa kesho. Ila naombea pia na wao.
Nini?
At least twende wote. Kwa hiyo naombea pia kwa Mungu at least twende wote. Ila Yanga baba lao.
Sawa, wananchi wanasema kwamba Yanga baba lao, wanamuombea mtani wao pia Simba kesho ana kibarua dhidi ya Power Dynamos ambao kule katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola Zambia walitoka sare ya goli 2 kesho hapa Oktoba 2023. Wao itakuwa ni majira ya saa 10 jioni, ikiwa leo Yanga wanapetana hapa na Al-merrikh saa 1 jioni. Mpenja TV tuko hapa. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni director Junrey.